Hii ni Mtoro TV.
Ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, moja kwa moja tuingie kwenye makusudio. Makusudio hasa leo tunazungumziana, kuna mavazi leo hapa yanatolewa, na tukizungumza vazi sio jezi za mpira kama leo vijana wanavyoona kwamba wavae jezi za mpira. Kuna mavazi ya aina tatu leo nitazungumza. Mavazi hayo kwa sote tunatakiwa tuyavae. Ukipenda basi vaa, hukupenda basi umekula hasara wewe na mimi. Lakini kwa mujibu wa imani yetu lazima mavazi hayo uyavae kama umeamini wewe na mimi, lazima uvae mavazi hayo. Mavazi ya aina tatu tumesema, wala mtu asije akafikiria suti au three piece. Mavazi hayo akaja akafikiria hivyo, au akaja akafikiria mavazi hayo yanaungana na zile kofia zinazoitwa kapelo. Vijana na kofia zao zinaitwa kapelo zile, wengine kwa uhuni wao wanakuja nazo mpaka msikitini, kofia zinazoitwa kapelo, na watu wanazipenda sana. Nyingine zimeandikwa dope, nyingine zikaandikwa I love you Jesus, yani yeye anampenda Yesu, mtu hana habari, yumo tu. Kwa hiyo lazima tuangalie mavazi ambayo leo twakumbushana kwetu ni yepi. Si kama labda mageni wenzetu ndo walioyavaa, na ndo mpaka katika mavazi hayo baada ya kuyavaa wakaambiwa radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao. Sasa leo mavazi hayo yamekuwa machache ama yamekuwa adimu. Bora nguo za mtumba unaweza ukazipata kuliko mavazi hayo, na si kama labda Mwenyezi Mungu ameweka ghali hayo mavazi, si ghali, sio ghali, ni rahisi tu. Sasa je, leo watu kwa nini wanavaa mavazi yasiyostahiki? Kwa sababu hawana sifa ya mavazi hayo tunataka kutaja leo. Sifa ya mavazi hayo hawana, na ndio maana leo ukakuta wanawake wanakwenda uchi, wanavaa mitindo ya aina mbalimbali. Kuna mavazi ambayo yanaitwa X, mshono unaitwa X, maana tayari yule mtu kashakuwa mtu wa motoni, anatoka nayo imewekwa X kabisa. Na mavazi hayo yanaonekana mitaani, mabarabarani, kila sehemu mbalimbali. Kwa hiyo vipi tutaelewa hayo mavazi kwa kukumbushana na vile vile tukabakia katika tabia hiyo ya kuyavaa hayo mavazi ambayo yalikuwa muhimu sana. Wengine wanaulizana ni mavazi gani jamaa? Uniform za wapi hizo? Ni mavazi ya aina gani hayo? Leo kila mmoja atasema labda joho. Maana leo watu wakienda kuoa hujivisha majoho makubwa sana, lakini vazi hilo akawa hajawa nalo bado. Leo watu wakienda sehemu mbalimbali hutaka onekane kwamba yeye kavaa, na watu wasema bwana, leo fulani umemuona alivyovaa bwana, sio mchezo. Na mwingine anasema bwana, unafikiri hizi nguo za mchezo, nguo za gharama hii, hizi nguo imeletewa zawadi na nimeambiwa special kwa ajili yangu tu. Lakini zile nguo hasa ambazo Mwenyezi Mungu kataka sisi tuvae, basi bado hatujavaa, na kama hatujavaa nguo hizo, basi tuonekana sisi tuko uchi. Na ukitaka kujua vazi la kwanza juu ya mavazi hayo, na ndio maana leo watu wanatembea wakiwa wako uchi, tunatembea tukiwa hatuna stara, heshima yetu inapotea. Popote tulipo sisi tuonekana kwamba si watu wa nidhamu, si watu wa heshima. Na mtu akiwa hakuvaa mavazi hayo, hata ajipambe kinamna gani, basi bado hajavaa huyo mavazi, na atakuwa bado anaonekana si mtu wa heshima wala staha. Leo kuna watu wangapi? Kuna watu huvaa kanzu Ijumaa hadi Ijumaa, wakavaa kanzu. Wapo hao sema bwana, leo siku ya Ijumaa lazima utie kanzu leo. Lakini kumbe si mtu wa mavazi, siye katika ambao walokubali kuvaa. Je, wewe na mimi utayavaa mavazi hayo? Je, ukiyavaa mavazi hayo tunayozungumza leo kwenye jamii utaonekana uko vipi kwenye jamii? Jamii itakusoma vipi? Utaeleweka vipi kwenye jamii utakapovaa mavazi hayo ya aina tatu? Utaonekana lazima tayari imeshakuwa kiroja kwa watu, na utaonekana ni mtu wa ajabu sana, na hali ya kuwa wenzio Wamevaa tena watasema sisi ndo tulovaa vizuri kuliko wewe. Na wenzetu kwa nguo tu walionekana vile vile, wengine wakionekana nguo zao wameziba viraka, wameweka viraka. Saidna Umar radhiallahu anhu anaonekana mavazi yake haya tunayozungumza ya kawaida, sio hayo ambayo walovaa mpaka wakaridhiwa. Mavazi ya kawaida ni nguo za kawaida, viraka visivyopungua 70. Leo hebu angalia neema ilivyokuja ya nguo, imekuwa nguo rahisi hata kuliko sabuni, lakini bado watu wanakwenda uchi, bado watu hawajavaa mavazi. Wamkuta kijana unamkuta mwanamume kabisa, tunamtarajia kwamba yeye ni kweli mwanaume, basi amevaa mavazi ambayo hayaeleweki, kavaa nguo ameteremsha huku chini, makalio yote yanaonekana. Kijana anaona yuko kwenye fashion kikweli kweli, na anaona kwamba yeye tayari ameshaendelea kwa sababu amewakuta watu wa mji fulani wamevaa mavazi kama yale. Sasa hayo tunayoyazungumza ni mavazi katika sehemu ya imani, na hayo ukiyavaa basi imani yako haiko uchi. Muogope sana yule mtu ambaye imani yake yuko uchi kuliko yule ambaye utakayemuona kwamba huyu si mstaarabu, hayuko hivi. Muogope sana yule ambaye mtu imani yake iko uchi kuliko yule ambaye aloistiri imani yake akaivalisha mavazi hayo, halafu akaonekana si mstaarabu mbele za watu, hajui kuvaa, hajui kuishi na watu, hajui mitindo. Leo kina mama wanashindana kwa mitindo. Angalia leo harusi ngapi leo zilivyokuwa zina sare, kwa vile hawajavaa mavazi yao na kwenda kuvaa mavazi ya ufisadi. Wewe ukiona harusi ina sare, jua hiyo harusi imetendwa na mafisadi.
Hii ni Mtoro TV.